Tuko na Isha Mashauzi, Mrs.
Wewe.
Fudenge. Hey, mambo hayo. Lakini pia tuko na The Hurairas kama kawaida hapa.
Mm, mm,
Karibuni sana wageni wetu. Jamani, wekeni mic tuwasikie vizuri. Wazima, mmeamka salama huko mlipolalaga?
Shukran sana. Salama alhamdulillah. Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu.
Jamani, tumefurahi kuungana na nyie. Happy New Year.
Shukran sana. Happy New Year.
Mbona umekaa kimya mama? Jamani, watu wanatabasamu. Isha. Mrs. Fudenge we. Penzi tunalo, tunatamba nalo.
Bye. Hii nagaragara.
Tunaonyeshwa migongo tu. Wewe unao kumuonyesha mgongo.
mm.
Ushauri hamna, hatutaki.
Ah, sitaki kushauriwa, mtanichanganya.
Mtamchanganya.
Sasa Isha, tuko Valentines
Basi sawa.
Eh, eh,
leo wewe unasherekeaje mwenzetu kwanza?
mimi kwanza sisherekei Valentine kwa sababu kila siku kwangu ni Valentine.
Ah, Isha,
Yeah.
Wewe.
Isha.
Kwa hii siku is just tunawasindikiza wale ambao hawajiamini kwenye mahusiano.
Hamna bwana, tuna boost.
Ndio nakwambia hivyo.
Sasa Isha ikawaje?
Kwa sababu kwanza sitaki kupostiwa, sitaki kuletewa zawadi.
Mm, mm,
Yaani mimi yeye pekee ni zawadi
eh.
Anakutosha.
tosha.
Sasa subiri kwanza Isha, kama ndio hivyo, mbona hizi siku mbili tatu ku status tumeona unatuwekea migongo na kutuambia hutaki kushauriwa?
Habari ndio hiyo. Sitaki kushauriwa kwa maana ya unajua bongo wanapenda sana kushauri.
Mm.
Yaani kwa umri huu niliokuwa nao mimi ni 40 something, unanishauri nini?
Sasa Isha, lakini mbona sasa umetuwekea mtu kama unasema mimi nikajua ni kwa sababu ya Valentine's.
Okay, fine. Kuweka mgongo, no, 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 it's not about Valentine. Sitaki kumuonyesha kama ambavyo waliopita nilivyowaonyesha kwamba madhara yake nimeyaona.
Mm.
Yaani wabongo wanasubiria kitu kionyeshwe hivi ndo anakijua uzuri wake.
Mm. Yeah.
Lakini mtu kumtoa from shamba akamleta mjini akamnunulia simu akamuingiza dukani akachukua nguo akampa na perfume akanukia, huyo hamwezi.
Mm. Mm.
Siku zote wanasubiria, lakini sio cha kutungua wenyewe.
Eh.
Kwa hiyo this time around nimesema huyu atabaki kuwa kwangu tu. Na ndio maana hata yes,
Tutaona migongo tu.
Hivi kwa wanaomjua pale Daisha huko nyuma
Unadhani watu hawajui
hakuna mtu anayemjua.
wanaenda
Kwanza I'm proud na yeye kwa sababu
kuzunguka wewe?
Mm.
hana Instagram,
Okay.
hana TikTok,
we.
Okay.
hana Facebook. Yani yeye the only thing alionayo it's a WhatsApp.
Ni Mtanzania.
Bas.
Ni Dar es Salaam.
Hapa hapa.
Sawa.
Ah no, so Dar es Salaam.
Ndio.
Mm.
Watu kwenye comments na maneno ya watu wanasema pengine unamficha kwa sababu ni mume wa mtu.
Ha?
Watu akiniisha. Ukipita kwenye page
Kama ndo mume wa mtu, mimi ndo nina maziwa yake. Kwa hiyo nikianywa kama ni sumu nitampoza.
umeshindikana.
Kiamua tu.
Lakini sijamficha kwa sababu ni mume wa mtu, ni wa kwangu peke yangu. This time around nimesema sitaki kumuonyesha. Sababu yule ambaye nimewahi kumuonyesha kwenye mahusiano nikawa proud na nini, mambo
Shughuli.
Ndio.
yakawa mazito, sasa ikawa tafrani, ikawa natukanwa na nini. Yaani mtu hata kama aliachana naye mtu miaka hiyo, sasa hivi ndo anamuona mzuri.
Mmekuwa pamoja kwa muda gani? Na mpenzi ulimposti?
Yupi sasa? Ah, huyu yule post. It's almost 4 or 5 months.
5 months.
Yes.
Nice. Okay, hongereni jamani.
Asante.
Mapenzi yako kwenye chorus hapa.
We.
Chorus hapana, mimi huko nilipo
Yako kwenye
You
niko kwenye kibwagizo.
Akia.
Yaani namalizia ngoma chini.
Aya. Basi sawa, harusi tunayo.
Lakini tumejiunga na kapo yetu kabisa nzuri mwanne. Last time tulikuwa naye ilikuwa kwenye nini? Ilikuwa nini? Was it Christmas au mwaka mpya?
Ile alikuja na Rahma Tashtiti
Sio Idi.
Ah ah, amna, sio Idi.
ile. Si ilikuwa nini? Rahma Tashtiti.
Ilikuwa mwaka mpya.
Mwaka mpya nadhani.
Mwaka mpya. Ilikuwa mwaka mpya eh? Ilikuwa tulikuwepo
Mwaka mpya huu? Mimi sikuwepo.
Wewe si ulikuwa likizo?
naye. Yes, tulikuwa na Huraira lakini alikuja na waimbaji wengine wa kaswida.
Okay.
Tulikuwa naye.
Ehe, jamani ndugu zetu, Valentine's nyie mmeipokeaje? Japo tunajua sijui ndo kidini, sijui atatumia mic ya husband, mambo ya mwili mmoja shoga.
Ndio.
Uko nyonyo.
Bado.
Dada wewe una mwili wako tu.
Ndio.
Nisamee dada yangu, ni kwa ajili ya kipindi.
Sawa.
Jamani, ehe, vipi Valentine's mmeipokeaje, mna celebrate?
Ndio.
Maana tunajua huba lenu nyie always ni zito.
Na kila siku kwa ujipya ubalawa.
Sisi kwanza Valentine kama alivyosema Ukhti Aisha, sisi Valentines haina siku, yani ile Valentine's Day hapana. Sisi tuna tuseme sijui Valentine's hii au tuseme nini, yani kila siku sisi maisha yetu ni ya furaha, maisha ya upendo, maisha ya kupeana zawadi, maisha ya mitoko. Hii leo imetukuta tuko kwenye kazi, lakini tunazo siku nyingi ambazo tuna furaha, tunapendana na kila kitu.
Yes, kwa wale ambao hawamfahamu anaitwa Saidi Huraira ambaye ni mwanamuziki Ni msanii anaimba kaswida, na anaimba vizuri sana, anapiga vyombo really nice. Kama uliangalia kipindi chetu cha, kama uliangalia vipindi vyetu before, ameshakuja mara kadhaa, lakini kipindi cha mwisho ndo nasema alikuja ilikuwa kipindi cha mwaka mpya ambacho alikuwepo hapa na mkewe Hulait Huraira pia
Sana.
Haulat.
Hula, nimesemaje?
Haulat.
Pull out, light.
Nimesema Hula.
Light. Baba tunakushukuru. Light the same.
Huyu ni Hailat mtoto wa Kitanga.
Highlight.
Hula, nimesemaje?
Haulat.
Mimi ni
Au seme tu mke wake.
Yeye ni
Haulat.
Haulat.
Haulat ama highlight?
Huyu anaitwa Haulat.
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 Haulat. Haulat Huraira.
Ndio Haulat.
Haulat, Haulat.
Mrs. Huraira nambari 1.
Tu focus tu na Mrs. Huraira.
Unaposema nambari 4 unamaanisha?
Karibu.
Yaani miaka 900,000 yeye ndo yeye.
Okay. Nilijua kwa sababu sasa ni Muislam, nikajua labda umesema nambari 4 labda huyu ndo mke mkubwa.
Hapana.
We, eti shoga yangu ngoja kwanza tutakuja kwako kwenye swala la mke mdogo na
Unajua Saidi anaruhusiwa
Kabisa.
mkubwa.
wake wanne.
Huyu habari zake nzito Haulat.
Huraira vipi, una mpango wa kuongeza ni ndugu yangu?
Mimi inshallah, kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu.
Director Zoom.
Umeiona hiyo jicho?
Ni sehemu ya maisha yetu. Wajua, mke wangu niko naye muda mrefu, tunapendana.
Ndio.
Ikiwa ataridhia nioe, japokuwa si rahisi sana kuridhia, lakini linawezekana likawa huko.
Na hapa tunaomba mic. Haulat. Vipi ndugu yangu? Hapo vipi?
Hakuna kitu kama hicho.
Kwa sababu zipi unaona mambo ya kushia uwezi?
Sio kwamba siwezi, lakini hakuna. Niliyopo ndo nipo na sitoki na haingii mwingine.
Lakini sheria ya dini inasema wanne, kwa hiyo utakuwa
Ajabu unasema?
Wanne, lakini hakuna sababu.
unapinga. Wewe unachotakiwa ni kujiamini tu my dear.
Wewe tutakupiga.
Ndio hivyo najiamini, hakuna sababu.
Kweli. Amkubalie tu, kwa sababu mwisho wa siku usipomkubalia ataua kisiri.
Isha hataki, amekataa.
Utaki.
Yeye hata akikataa, mwanaume akishakuamua,
Lakini mimi najua ndoa za Waislamu wengi tu
Yaani huyu anasema tu hapa.
hata akikataa, tuseme ndo hataki.
Anasema tu hapa, lakini anaelewa.
Ndio. Aya! Yaani kuku wako mwenyewe.
Umejipangaje wewe kwa ajili ya darling leo Valentine's una mpango wowote, una ratiba yoyote ama tu ni surprise hataki kujua?
Maana ya nini?
Surprise, utaharibu mambo.
Kwa kweli utaharibu.
Unajua
Ila kwa aliyosema ya mke mdogo utakula maugali leo.
nakumbuka mara ya mwisho ambapo mlikuja kwenye kipindi cha Valentine's, ulituambia jinsi ambavyo mlikutana, ukasema wewe ulikuwa unaenda sehemu hiyo kupiga mziki, ukawa unamuona, mlikuwa marafiki, and then baadaye ndio mkaingia kwenye mahusiano na mpaka sasa hivi mna familia, na kama ambavyo amesema hapo Haulat, nimesema vizuri?
Ndio umepatia.
Haulat alivyosema hapo, yani yeye ndo namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, kamaliza, ndo yeye 4 in 1.
Na namba 3.
So sasa hivi kwa sababu mna familia, mapenzi yenu, mahusiano yenu yamebadilika vipi toka ile mara ya kwanza wakati mmeanza mahusiano mpaka sasa hivi?
Kwetu sisi kwanza, kwa experience yangu naona kila siku mapenzi yetu huzidi, kwa sababu wajua mapenzi kadri siku mnavyozidi kuishi ndivyo yanavyozidi kusimika mizizi, twasema.
Ndio.
Hata pia nitoe tu mfano, hata pia ukiwa unataka kuoa mke mwingine wa kwanza, wa pili, wa tatu na kadhalika, yani itakubidi uoe mapema.
Ndio.
Yani itakubidi uoe mwanzoni mwanzoni ukishamuoa mkeo, kabla hamjasimika mizizi, kwa sababu mnapokwenda kusimika mizizi mapenzi yenu yanazidi, huruma zinazidi, yale mawada pia yanazidi, kufahamiana kwingi kunazidi, kwa sababu hautopenda kumwona mkeo analia. Wengi wanaoa na kuacha. Yani mtu anaoa anaenda kuoa mke mwingine, mke wake akileta vurugu, anaumia, huacha mke mwingine kwa sababu ile huruma kwa mke wake imezidi, kwa sababu ashakaa miaka takriban 7, 10, 20. Lakini anayeoa hapo pap, mwaka wa kwanza we utajua mwenyewe, unajua zile. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda mapenzi yanazidi, Huruma zinazidi, mnapopata watoto pia mapenzi yanazidi, zile dhiki ambazo unamuona nazo mke wako akiwa mjamzito, akijifungua, na vile kumvumilia na kadhalika. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, yale mapenzi yanazidi badala ya kupungua, na huruma pia inazidi, na ustahimilivu pia unazidi, kwa sababu mnapokaa wawili kwenye nyumba moja kuna vitu vingi.
Kupungua.
Kwa hiyo kuna kuvumiliana kwingi, kuna kuoneana huruma kwingi. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, kwetu sisi nafikiri graph ya mapenzi, tutumie neno mapenzi, yanazidi, tutumie neno uongo.
Mahusiano inapanda. Mapenzi
Uraila, ulitunga wimbo, tukirudi mapumziko mafupi,
Inabidi tuende mapumziko, yes.
Kabisa.
ulitunga wimbo, utakuja kutuambia wimbo ule ulitunga specially kwa mkeo ama ni kwa ajili tu ya wadau wako wa burudani?
Inshallah.